Mtumishi wa Mungu, karibu sana katika Amka na Rhapsody.
Asante sana Fidea, habari za asubuhi.
Ni njema kabisa, habari za huduma?
Ni njema kabisa, tunamshukuru Bwana kwa neema na baraka kipekee.
Amina, karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe popote pale ambapo unatusikiliza asubuhi ya leo. Karibu sana, hii ni Amka na Rhapsody. Ni wakati mzuri wa kujifunza kweli neno la Mungu, wakati wa kubarikiwa kipekee na tofauti. Na moja kwa moja tutakwenda kuanza kipindi chetu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunasema asante kwa fursa na baraka asubuhi ya leo kuweza kuwa mahali hapa Bwana, kujifunza kweli neno lako, kuweza kuwahudumia wanao kila mahali ndani ya taifa la Tanzania na popote pale ambapo wanatusikiliza. Asante kwa maarifa neno lako Bwana. Asante kwa Roho wako anayefanya kazi ndani yetu, anayetufundisha katika kweli yote, anayetuongoza katika kweli yote, anayetuonyesha hali ajayo Bwana. Mioyo yetu imefunguka kusikia kutoka kwako, kupokea kutoka kwako asubuhi ya leo, kwa unyenyekevu, kwa furaha, kwa imani na shangwe. Na hakika maisha yetu yanabadilika na kuwa bora, yanainuliwa kwa utukufu na ushindi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, haleluya. Pali karaboso porokasi pradige gentele parabondoro kosika la barabasitele pravosh parika tele mangradige le borobosa. Asubuhi ya leo pale ulipo, basi kata la borobosi. Nataka kumshukuru Bwana kwa ajili ya mwezi wetu wa 8 ambao tumekwisha uanza, na jana tulikuwa na wakati mzuri wa kumwabudu Bwana katika makanisa yetu mbalimbali pale ambapo tunakwenda, na tumesikia neno, tumefunzwa, tumejengwa, na sisi tunamshukuru Mungu pekee. Tulikuwa na ibada na mtu wetu wa Mungu Mchungaji Chris siku ya jana, na tumejifunza mambo mengi sana. Na mwezi wetu sisi wa 8 ni mwezi wa conscious truth, ni mwezi wa kusema kutembea kwenye kweli au dhamira ya kweli. Au ungesema ukweli ambao tumeudhamiria au tumeukusudia. Sio tu kwamba unafahamu kweli, sio tu kwamba unajua kweli, lakini unatembea kwenye uhalisi wa hiyo kweli, unatembea kwenye ubora wa hiyo kweli, na hiyo kweli imedhihirika kwako na familia yako na mji wako na pale ambapo unaishi. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa unajua jambo lakini haulitilii maanani kivile. Kuna wakati kusoma Biblia, kuna stori moja ya Daudi ambapo anasema yani ilipambazuka ndani ya moyo wake kwamba Bwana amemfanya kuwa mfalme juu ya Israeli yote. Sio kwamba hakuwa mfalme, alikuwa mfalme tayari na ameshatawala kwa miaka kadhaa, lakini ni kama vile ule ukweli ulizuka ndani ya moyo au ulipambazuka ndani ya moyo, sema it down in his spirit. Yani ni kama vile aliamka katika ukweli ule, consciously, katika namna ya kudhamiria na kukusudia, akajua wow, kumbe Bwana amenifanya kuwa mfalme juu ya taifa lote hili, watu hawa wake wote. Na kitu ambacho mwezi huu mtoto wa Mungu Mchungaji Chris ametufundisha na kutuambia inabidi tukifanye ni kutembea kwenye uhalisi wa kweli ya Mungu juu ya maisha yako. Sio tu kwamba unanukuu ile kweli, unaifahamu ile kweli, lakini hebu tembea kwenye upana wa hiyo kweli, kwenye udhihirisho wa hiyo kweli. Kuna kitu kinaitwa manifestation of the truth, kwamba kweli ile idhihirike ndani yako, ionekane ndani yako. Masika la boroboso prakto shektele baraborobosi. Na kwa maana hiyo asubuhi ya leo tutakuwa na nafasi ya kuomba, na tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na wakati wa wanasema wakati wa personal edification, same wakati wa kujiboresha sisi wenyewe na kujijenga sisi wenyewe kupitia kunena kwa lugha kila siku kwa dakika 30. Kwa wale ambao tupo katika challenge nzuri kuanzia tarehe 28 ya mwezi wa 7, tumejiwekea kwamba kila siku una nafasi ya siku ya dakika 30 ya kunena kwa lugha huku ukitafakari mistari kadhaa, amen, ambayo kutokea hapo mistari ile inazalisha kitu ndani yako na unakuwa na badiliko la pekee na tofauti. Sasa kulingana na kile ambacho mtoto wa Mungu amekisema cha mwezi huu kinaendana kabisa na zoezi ile ambalo tumeshaanza kwamba unakuwa na wakati wa meditation, kwa sababu ukifanya tafakari ya neno ndipo ambapo kweli ile inakuwa halisi na dhahiri ndani yako. Na tutakwenda moja kwa moja katika maombi kwa kipande kidogo asubuhi ya leo, na tutakwenda kufanya mrejeo katika kitabu cha Efeso sura ya 15 kuanzia mstari wa 14, wa Efeso 3 Mstari wa 10 na tuanze mstari wa 14. Neno linasema, kwa hiyo napiga goti, nampigia Baba goti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani umeitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa Roho, kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao fahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Haya ni maneno mazito sana, mazuri sana, prayer ya roho hii ya kipekee sana, ya mtu wetu wa Mungu. Mtume Paulo alikuwa anaombea kwa ile kanisa la Efeso, anasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake. Utukufu wa Bwana una utajiri wa kipekee, mtumishi. Masikili murumuzira. Kufanywa imara, Strengthened with mighty. Yani kutiwa nguvu ndani ya moyo wako kwa kazi ya Roho wake katika utu wenu wa ndani. Kwa ule utu wako wa ndani unaweza ukaboreshwa, ukaimarishwa kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Ukawa strong, powerful. Ukawa imara na thabiti ndani ya roho yako. Haya, kwamba ukawa hautetereki mtumishi. Haijalishi unakutana na upepo kiasi gani, ugumu kiasi gani, changamoto kiasi gani. Masiki pitili mokusoko labaya. Rika soko to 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 to. Parika pa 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 paropopopos. Ai, majigi liborobolobozera. Na mstari wa 17 inasema, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Ai, malorobozera. Yani umjue sana mwana wa Mungu. Ragazike leporobozera. Anasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Yaani ukiwa umesimikwa kwenye upendo mtumishi. Upendo ukiwa ndio haya, ndio ile dira yako, ndio kile kinachokuongoza, upendo wa Kristo mtumishi. Masika la borobozera. Biblia inasema imani itendayo kazi kwa upendo, rakete lekosa katika labosa. Ili mpate kuufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina cha huo upendo, Upendo wa Kristo, ufahamu upana wa upendo wa Kristo, ufahamu urefu wake mtumishi, masikitiliburuba, ufahamu kimo chake, kesoki kika kakaka, ufahamu kina, depth, Unaweza kwenda ndani kiasi gani? Unaweza kwenda juu kiasi gani mtumishi? Unaweza kuwa una upana wa umbali gani? La raba la basira. Na urefu unaweza kuwafikia wangapi mtumishi? Masikitili maramosura. Na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi. Ni upendo wa Kristo kiasi gani unajua mtumishi? Masikiti liburubuzira. Ili mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Ay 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 ay. Ruka sakabalabozira. Fungua kinywa chako asubuhi ya leo tunaporejelea mistari hii katika maombi yetu. Malikarabulubozira. Ni maombi unaomba kwa ajili yako mwenyewe, lakini pia unaomba kwa ajili ya Wakristo wote katika ulimwengu, katika kile kanisa uliloko pale, katika kusanyiko, katika mtaa, katika mji, katika taifa la Tanzania. Lekarabolobozira, katika kanisa la Kristo duniani kote. Makro okajikele pravankotula krapete pelekosu zimprekalabarabolobosira mangrate pafo shokolobozira. Fungua kinywa chako asubuhi ya leo tunapofanya mrejeo katika hiyo Efeso 3 mstari wa 14 mpaka 19. Ramasokoloborobosika pevajente lehadi jeprabala mangra dikolobadabasira mongla prafo kolobozira, kwamba umeimarishwa kwa nguvu kwa kazi ya Roho wa Mungu anayefanya kazi ndani yako katika utu wako wa ndani. Rabasikiliborobozira rimojolo manda rabalabazira, umetiwa nguvu maleketele moroko soko totosheketela basira rike balaka sitetete molose petete pashokolo parakite leborobozira.
Rigizala mandara balabozura boroko sekarabalabazira. Kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, remojila mandarabazira, umefanywa imara ndani ya roho yako, utu wako wa ndani umefanywa imara. Rimojele mandarabazira, hautetereki, haukati tamaa, hauvunjiki moyo. Rimojolo paramasike le mangro dokose prakate pelakro okosa prakete le monda. Unasimama katika kweli ya neno la Mungu. Jeka la mangra dikolo marabolo bozira. Unatimiza kusudi la Bwana kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya mji wako, malenga rakosokolo kozira, kwa ajili ya nchi. Unatimiza kusudi la Bwana pale kanisani, katika kusanyiko, rabasikiliboko, katika familia yako, pale ofisini, katika taasisi, katika shule, marakosolobaziliboko, katika hospitali. Rimoje pravacto lushekida malamazira moroka saketa la mara mazira. Unaelewa kwamba wewe ni nani, umeitwa na Bwana, wewe ni mjumbe wa upatanishi, wewe ni balozi wa Kristo. Zipro kala mangarabolobozira, na neno la wokovu lipo katika kinywa chako. Jekete eteteja laharia soparakida sopara makalabazira rigezile mandarabasigiribokura balarakotolobolobozira. Kristo amejaa sana ndani ya moyo wako. Malengarabolobozira borubalabazira, kwa imani rigejele mandadabazira, ukiwa na shina na msingi katika upendo. Rike sekra aklokraka labazira. Asubuhi ya leo sema kwamba Kristo amejaa sana ndani yangu. Rimojolo mandadabazira, kwa imani nikiwa na shina na msingi katika upendo. Raka sekele mondo robobo lokosa laba, kwamba upendo wa Kristo mali karabazira umemiminwa kwa wingi ndani ya moyo wako kwa Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako. Rabasite le manda rabosoto lobara baloko sokoko kasheka la parabazira. Imani yako inafanya kazi katika shina la upendo. Malabarobalabaze, ikiwa imejikita mizizi yake katika upendo. Rakesa la moto logura rigejile mangradike le prepopos parabalaborobozira rigejili mana mandarabosa kipala maramos purubalabasiga ribojolo mandarabazira. Oh, unaofahamu mzuri pamoja na watakatifu wote. Rimojolo mandarabazira, kuhusiana na upana wa urefu wa Kristo. Male karaboboboloba rikimala mandarabazira, ule upana unaweza kumchukua kila mtu. Rimojolo mandarabasigiri bokoro balabazira, unaweza kuwavumilia wengine. Rimojenke feni elema ruse prabalamoro masekratila manda rake tetetebo, ule upana wa upendo wa Kristo. Rimojile mandarabasigiri bokoro balabaziri bokora, unaweza kuwafikia rabajigiri bokoro balabazira, watu wa namna yote. Rabasigiri bokoro wa kaliba zote. Rimojepla prabombo praparete sekete le manda rabazira. Oh, unafahamu sana huo upana wa upendo wa Kristo. Unafahamu urefu wa upendo wake. Ribo jala manda rabasira, unaweza kumfikia hata yule mtu mbali kabisa. Raka sokolo badabazira, unaoweza kwenda extra mile. Ribo jolo manda rabasigiri bokoro, kilomita ya ziada, maili ya ziada kumfikia mwingine. Ribo jolo manda rabasira, hata yule aliyepotea, hata yule unayezani kwamba hatakiwi au hafai, bala bodo bala bazira, lakini kwa sababu ya upendo wa Kristo unaokuchochea na kuhamasisha ndani yako unamfikia. Maroko toloka rabake sakaka lokoko sokoko sheka tata tata rimojolo paramanda rabasigiri bokura, unampa fursa ya kusikia injili ya Kristo. Majetete jevlekratila moroba sakala baziri bokura. Oh, upate kufahamu kimo cha upendo wa Kristo. Jekalembre entifa laramunda sepra natede jepara palamunda raketele manda rokosuka rekeboloboza. Masikili barabazira, ule upendo ambao unaweza ukaenda mbali zaidi, ukainuka juu ukaona kesho yule mtu. Rimozolo manda rabaziri bokura balabazira, ambao haujudge, ambao hauhukumu kwa sight of eyes, kwa namna ambavyo unaona kwa macho au kwa namna ambavyo unasikia kwa masikio. La rabasigiri bokoro balabazira mangra dikala barabazira rusha la barabazira. Asubuhi leo mangre peda barabaziri bokoro balabara manda rabazira, wanakusaidia kuweza kuufahamu barabara kimo cha upendo wake. Rabasigiri bokoro kikubwa sana.
Rimojulu mandaraba, kilicho juu sana. Rikeshe pravante kele koko seketa la mara masira. Riko supeta la papando rosa la barabazira. Na ufahamu kina malehati hajela ma lokraba, the depth of his love. Oh, shakala borobozira. Rike malamanda rabazira, how deep, namna ambavyo kina chake ni kikubwa sana. Riko barabaza, kinaenda chini sana. Roko soko lobozira. Yeye aliyotupenda tangu awali, tukiwa bado watenda dhambi, riko zila mangarabozi, tukiwa bado duniani, tukiwa hatufai, alikuja kufa kwa ajili yetu. Rimojolo mandarabala bukura. Asubuhi ya leo upendo huo ufunuke na uwe dhahiri ndani ya moyo wako. Ribo jala mandarabazira, ufahamu sana upendo huo. Raba shigiri bokoro balabazira, utembee kwenye uhalisi wake. Raba sikiri bokoro balabazira, katika kina cha upendo wa Kristo. Oh, katika upana wa upendo wa Kristo, katika urefu wa upendo wa Kristo. Rimojala mangarabo lokosira, katika kimo cha upendo wa Kristo. Mangle dikarabalabos borubala mandarabazira rigejila mandarabazira, upendo ule upitao fahamu kwa jinsi ulivyo mwingi. Rimojele mandarabazira, na upendo huo kuchochee kufungua kinywa chako na kunena balabalabasigiri bokoro, habari njema za ufalme katika ulimwengu wako. Rimojolo mandarabasigiri bokoro, upendo huo wa Kristo ukuchochee malarabasiri bokoro, kudhamini kazi ya injili kila mahali ulimwenguni. Rimojolo mandarabasiki bokoro balabazira, ukuchochee kupeleka injili kwa fedha zako na juhudi zako na nguvu yako, kwa ushawishi wako larabasigiri bokoro balabazira, na vipawa vyote ambavyo Bwana amekupatia. Ramase pete mojoluba jepre paparo mase krete lengra naso praka laborobozira, upendo huo malengra bentile frectoloboroboziri bukura. Masikiri balaborobasira mara majendiri bokoro balabazira, ukuchochee kutimiza rabaziri bokora kusudi la Bwana kwa ajili ya maisha yako. La rabasikiri bokoro balabasiri bokora rimozolo parabasiri bokoro, uongoze hatua za miguu yako, uwe sehemu sahihi kwa wakati sahihi, kufanya jambo sahihi kwa kusudi sahihi. Barlakrati mojuka jeprekapele fraktile mangra diko lobozira rimojolo para mangra deka la barabazira, upendo huu malengre vejelima rosapre da laboro basikrediba labazira, uwe ndo chanzo maliha jeha la barabo sigiri bokoro balabaziri bokoro barabazira, na hamasa na shauku ya yote unavyofanya rabasigiri bokoro ya utumishi wako, rabazigiri bokoro bala ya utume wako, rimojulu manda rabasigiri bokoro ya wajibu wako, rabasigiri bokoro na yote unayofanya kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Ribo jele manga baliera ba lurapasi paramos prokoje palamazida baraba sepreta bajekele boroba. Oh, haleluya. Zibaramala manda rabalabasire malongro galabarabasira brotoshe kelamanda rabalabazira. Oh, asubuhi ya leo mali garabalabazira, mpe Bwana sifa na utukufu pale ulipo, kwamba unatembea mali karabazira katika maarifa na ufahamu wa kweli hii ya upendo wa Kristo ndani ya moyo wako. Rabajigiribokoro balabasira mangradibolobarabasiribokora, na kwamba you are strengthened with mighty, umeimarishwa kwa nguvu ya uweza wake ndani ya moyo wako, ndani ya utu wako wa ndani. Rabasikele madamandarabosoto loromaramandarabazira, hautetereki malokosoparabajira, ukati tamaa wala imani yako haitindiki. Ramashte petefele sita soprekata labarabazira, bali uwe ni imara na thabiti katika Bwana. Ribo jolo manda rabasikele makoto lomoro masikele mondo robozira, umejengwa kwenye mwamba imara, oh, ambaye ni Yesu Kristo. Rimo jala manda rabasira, jiwe kuu la pembeni, reka ulobarabazira, yeye aliye mwamba wokovu wetu. Rimo jala manda rabasiri bokora, masa yetu na ujasiri wetu. Majiketele moroma, ambaye ndani yake tunaishi, ndani yake tunaenenda, ndani yake tuna uzima wetu. Oh, haleluya. Libariki jina la Bwana asubuhi ya leo pale ulipo. Mwambie asante kwa neema hii ya kipekee ya kutembea katika kweli yake. Oh, kutembea katika maarifa yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Glory. Bala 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 basiri bala. Kama ndo kwanza unafungua redio yako, karibu sana. Hii ni Amka na Rhapsody, wakati mzuri sana wa kujifunza kweli neno la Mungu. Kipindi hichi kipo kila siku kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 12, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa ya wiki. Na kuna mengi sana ya kujifunza, na siku ya Jumapili tuko hapa saa 1 kamili mpaka saa 2. Na jana tulikuwa na wakati mzuri sana, wakati wa ushindi na utukufu. Oh.
Balarakaseketelemandarabosira. Hiyo ndio namna ambavyo unafanya maombi yako, eh? Yale maombi ya 30 minutes nimekwambia kila siku nena kwa lugha, eh? Hiyo ndio namna unafanya mtumishi. Masekalabarabosira. Unakaa kwenye lile neno for 30 minutes, kwa dakika 30 umechukua ule mstari mmoja, majeketelemondo robasira, unafanya nao vita, masheketakatete totolo prakasira. Haijalishi unataka kubadilisha nini, kama ni afya yako, kama ni uchumi wako, kama ni mahusiano yako, kama ni jambo pale ofisini, kwenye biashara, kwenye kazi. Ayayayayayaya. Zigiri balabala bolobosira. Inaitwa meditation of the word, eh? Inaitwa kutafakari neno mtumishi. Masakabalabosira. Hai, bala rakazila. Unaweza kuona nguvu ya Bwana inakuwa imechochewa ndani yako. Yaani ukikaa dakika 30 zinaisha. Kule mtaani unasema chap na haraka. Masokotolobosira. Yaani unakuwa hata hujaanza bado. Wow. Tunakwenda katika Rhapsody ya Jumamosi tarehe 2, juzi neno lilikuwa linasema funzo kutoka kwa Epafra. Na huyu ndugu katika Biblia alikuwa anaitwa Epafradito, kwa kifupi ni Epafra. Kwa kuna funzo zuri sana kutoka kwake. Na andiko la ufunguzi ni Wakolosai sura 4 mstari wa 12. Neno linasema Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Hai. Sikia wasifu huyu mtumishi. Masikitilika baba baba. Ay. Huyu ni mwana maombi. Wakolosai sura 4 mstari wa 12, neno linasema Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Shikitili barabara bazira. Ay. Mtoto wa Mungu Kristo anasema Epafra hakuwa mchungaji wala nabii wala mtume au shemasi, lakini alikuwa na ushuhuda huu wa ajabu, kwa kuwa siku zote mtu aliyefanya bidii kuwaombea watakatifu. Neno aliyefanya bidii katika andiko letu hapo limetafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki linaloitwa agonizomai. Agonizomai. Hilo neno la Kigiriki kama ambavyo nimelisema ndio linaandikwa agonizomai. Likimaanisha kupambana, kupigana au kushindana, hasa mbele ya upinzani. Ai, sikia hii namna ambavyo huyu mtumishi alikuwa anaomba akifanya bidii kwa ajili ya le kanisa la Wakolosai. Alikuwa anafanya kitu kinaitwa agonizomai, ndio neno la Kigiriki mtumishi, ambao linamaanisha kupambana, kupigana au kushindana, hasa mbele ya upinzani. Hili neno lile lile lilotumika katika waraka kwanza wa Timotheo sura 6 mstari wa 12 linalosema piga vile vita vizuri vya imani. Paul alikuwa anamwambia Timotheo, mchungaji yule katika kanisa la Efeso. Akamwambia piga vile vita vizuri vya imani. Na inatupa wazo kuhusu maombi kwamba ni kama vita, ni kama mapambano. Epafra alikuwa akipigana katika roho, akishindana ili watakatifu wasimame wakiwa wakamilifu, watimilifu katika mapenzi yote ya Mungu. Hey, sokapalabarabosa. Shikitili mangra de kapolobosa karabaya. Ay, rakiza paratusha la mandiri kalabarabazira. Umesikia huyu mtumishi? Alikuwa anapigana kwa ajili ya wale jamaa, kwa ajili ya wale wa Efeso, kwa ajili ya ile kanisa lisimame, liwe imara, liwe ngangari, liwe thabiti katika ulimwengu wa roho, katika maarifa, katika kweli ya neno la Mungu. Haya. Mtoto wa Mungu anasema maombi ya kina namna hii ni maombi yasiyotetereka. Hayahusiani na kuomba Mungu vitu vya mwilini, bali ni maombi ya kusimama na kuwa daraja kwa ajili ya wengine, kuhakikisha kuwa wanabaki kuwa imara katika kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yao. Oh, wala maombi sio yale kumwambia Bwana naomba nyumba, naomba kazi, naomba biashara, naomba mume, naomba mke, naomba mtoto, naomba Sio ya mimi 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 mimi. Hapana mtumishi. Masiprokuluburubosa. Haya ni maombi ambayo unakuwa daraja kwa ajili ya wengine mtumishi. Kama umeanza na sisi katika kipindi utaona kuna maombi tumeomba hapa katika Waefeso sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 19.
Haya ndio maombi ambayo kina Epafra walikuwa wanafanya kwa ajili ya kanisa hilo, mtumishi. Haya. Ndio maana Paulo alisema mimi na wenzangu rakisa la manda rabuso lokoro basika papa papa papa. Mtoto wa Mungu anasema, je, umewahi kuomba hivyo? Je, umepigana katika maombi kwa ajili ya Wakristo katika kanisa lako, jiji lako au taifa lako? Ai. Sio kupigana ngumi, mtumishi. No, balarakasikiliba. Ni kwenye maombi ukiwa pale chini, mtumishi. Mpaka magoti yanaota sugu. Sakatiki sikakakakaka. Rosa kababababa. Jemprekalabadabaze. Uko pale mtumishi kwa ajili ya kazi ya huduma isonge mbele. Ay. Kwa ajili ya Wakristo waimarishwe, wawe thabiti na imara katika ule mji, katika taifa, katika ile eneo. Oh, maziki tilibarabazira. Mtoto wa Mungu anasema huwezi kuwaleta wengine kwa Kristo kwa ufanisi bila aina hii ya kujitoa katika maombi. Ay. Inahitaji uvumilivu na bidii na shauku ya kina. Yaani huwezi kuteka mji, mtumishi, kama una aina hii ya maombi. Kama ufanyi kinaitwa agonizomai rakosoko palabazakabaya. Haya, kama upambane na kupigana katika maombi kwa ajili ya wale watumishi. Sio kupigana kama unapiga mapepo, unachoma na kuchoma mkuki na kumwagia moto. Uko zeke kose hivyo. Unaenda kwa lugha, mtumishi, mpaka una haya. Unahama kwenye ile tunasema ile rem, yani ule uwanda ambapo roho yako inaomba, unaingia kwenye ule uwanda ambapo roho anakuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Unakuwa umemove kutoka daraja la kwanza umeenda la pili. Ai, simprakabulubuzira. Yaani aliyoko pembeni anasikia tu mtu anagugumia tu. Masikili barabazira. Masiki kakaka. Yaani maneno hayatoki tena. Sio tongues kama hizi unazosikia. Zinakuwa ni miguno tu, ni sauti zile za kama utungu, kama vile mama aenda kujifungua akiwa pale kwenye ward analia, sauti imeshaisha, machozi yameshaisha. Wakati anagugumia tu unasikia hivyo. Masikiti limara. Au unakuwa umechukua mji. Au unaombea kuhusiana na ile kanisa la kasiki likara, au ile huduma, Au ile kazi ya injili kule vijijini, maeneo fulani ipenye katika wilaya, katika mkoa fulani, katika taifa fulani. Ndio Mungu anasema hapo ndipo watumishi wa Mungu wa zamani walikopata usemi maombi ya wapiganaji au ya mashujaa, Inaitwa prayer warriors. Malakarabalabazira. Ndio hii mtumishi. Anasema ni kutoka katika aina hii ya mapambano ya kiroho, kwa sababu maombi ya namna hii ni vita kwa ajili ya nafsi za watu. Kumbuka tunahamisha kutoka katika ufalme wa giza, tunaleta katika ufalme wa nuru. Biblia inasema huwezi kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu ukachukua mateka vitu vyake isipokuwa umemfunga masakeka lakraba lakosa. Yes, alafu ukachukua nyara ile nyumba. Sasa unamfungaje mtumishi? Ndo hapa. Mtoto wa Mungu anasema kama Epafra kuwa yule mpiganaji katika maombi kwa kuhakikisha kwamba wengine wanasimama wakiwa wakamilifu na watimilifu katika mapenzi yote ya Mungu. Hata sasa hivi ombea kwa bidii wa Kristo wenzako katika kanisa lako, katika jiji lako na kote ulimwenguni, hasa wale wanaokabiliana na majaribu na upinzani au mapambano katika kuenenda kwao kwa imani, ili waweze kuimarishwa kwa nguvu na Roho wa Mungu katika utu wao wa ndani. Haya. Mosokolo. Mtoto wa Mungu anasema hata sasa rukishikitilimanda uruka sika bababa. Hai. Kama kuna Wakristo katika mji ulioko, katika taifa ulioko, wanapitia changamoto, wanapitia ugumu. Hai. Chukua nafasi hii mtumishi, nenda kwenye magoti kwa ajili yao, lia kwa ajili yao. Masika pala murumosa kalabaraba. Tambua kwamba wametiwa nguvu, wameimarishwa, wana ujasiri wa roho ndani. Ai, muziki talama kokolokosika. Parabababa. Ay. Mtoto wa Mungu anasema tangaza kwamba wamekita mizizi na wameimarishwa katika kweli ya Mungu bila kutetereka, katika kujitolea kwao katika Injili na kutiwa nguvu kushinda kila ugumu kwa wanavyoenenda katika ushindi, imani na ujasiri. Ay. Omba kwa ajili yao kwamba wametiwa nguvu, wameimarishwa, imani yao haitindiki. Bwana alimwambia Petro na mitume wengine walikuwa pale, akasema nimewaombea sana, Sababu shetani ametafuta kuwapepeta kama ngano, na akamwambia haswa wewe Petro. Ai, Masokolo baraba. Kwamba ukisimama, na akamwambia nimekuombea sana ili ukisimama rokojele marama, uwatie moyo ndugu zako, imani yako isitindike. Regesha la baraba. Kwamba Bwana aliwaambia mitume, I have prayed for you, nimeomba kwa ajili yenu, kwa sababu shetani ametafuta sana kuwapepeta kama ngano. Mara mwisho umeombea kwa ajili ya Wakristo wengine ambao sio huduma yako, sio huduma yenu, sio kanisa lenu, sio dhehebu lako. Umeombea waimarishe na watiwe nguvu, ili mradi ni Wakristo wamempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Ai ai ai, umeombea watiwe nguvu, waimarishwe. Lekarabulubozira. Kwamba haijalishi wanapitia nini, mtumishi, wawe imara, wawe thabiti. Malika soko lomo roko sika labadabazira. Ndio Mungu anasema ukiwaombea kwa njia hii kwa uendelevu, hakika watasimama kuwa imara, wasiotikisika, wakishamiri katika kazi ya Bwana. Hey! Likibalabadabazira. Ndio Mungu anasema ukiombea katika hii namna tunaongea hapa asubuhi leo, kwa mfululizo, katika hali ya uendelevu, ai ay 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 ay, hatatikisika mtumishi. Mala maraba, watasimama imara, watashamiri katika kazi ya Bwana. Na jina la Kristo litatukuzwa sana katika mji wako. Katika eneo lako mtumishi. Malira malamoro masika la barabazira. Kama unafahamu, Biblia inasema unalia na wanaolia. Rageda balu kosa paratete majete falapra kosa. Alafu pia chuma kinanoa chuma mtumishi. Masetele pokoroba. Ay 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 ay. Maziki bulu barabazira. Ukiona wanalia na unaenda kulia mtumishi. Malenga rabalako sikele manda rabazira. Kwa sababu sisi ni kondoo wa zizi moja mtumishi. Marika la baraba sikili bakara. Tuna roho moja. Mashipete fele haraba. Tuna imani moja. Sembra galabazira. Tumenywea. Tumebatizwa ubatizo mmoja. Shapra koloba, na tumenywea roho moja. Aya, ubatizo mmoja, roho moja, imani moja. Le karaba la bazira. Monglo karaba la bazira. Andika mistari hii uende ndani zaidi mtumishi. Kumbuka leo tuna Rhapsody mbili, kwa inabidi tuna Rhapsody ya leo. Andika mistari hii chini. Andika Wakolosai sura ya 4 mstari wa 12 mpaka 13. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 12 mpaka 13. Muhimu sana, muhimu sana ukapitia hilo andiko. Andiko la pili ni Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Andiko tumelitumia sana kuomba, hata jana katika maombi tumeomba hilo. Kama maombi ya asubuhi jana. Na pia Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Ukiweza kusoma katika tafsiri ya Amplified Bible Classic, hii Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, tafsiri ya Kiingereza ni nzuri sana, nzuri mno. Nazungumza maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Ni ya tofauti sana. Ukiweza kuipitia hiyo Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, tafsiri ya Amplified Bible Classic itabadilisha sana mtazamo wako na namna ambavyo maombi yanapaswa kufanywa. Nitasoma andiko moja katika hili, Wakolosai sura ya 4 mstari wa 12 mpaka 13. Ingawa iko vizuri kusoma katika Amplified Bible Classic, lakini nitasoma katika Biblia ya kawaida. Inasema, Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Maana namshuhudia kwamba ana juhudi nyingi kwa ajili yenu na kwa ajili ya hawa walioko Laodikia na kwa ajili ya hawa walioko Hierapoli. Nasikia huyo mtumishi alikuwa anaomba kwa ajili ya kanisa la Kolosai, alikuwa anaomba kwa ajili ya kanisa lililokuwa Laodikia, na alikuwa anaomba kwa ajili ya kanisa ambalo lilikuwa Hierapoli. Hii ni timu ilikuwa pamoja na mtume Paul. Masika pa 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 pa. These guys mean business. Hawa jamaa walikuwa wanamaanisha biashara mtumishi. Ai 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 ai. Walikuwa kazini 24/7. Fanya sala hii pamoja na mimi asubuhi ya leo. Sema, mpendwa Baba, ninaomba sasa kwa ajili ya Wakristo duniani kote, hasa wale wanaokabiliwa na changamoto na mateso kutokana na imani yao kwa Kristo. Wanasimama wakamilifu na watimilifu katika mapenzi yako yote, na upendo wao kwako unazidi kuongezeka kila siku hadi siku. Imani yao imesimama imara bila kutetereka, na wanatimiza hatima yao ya kiungu kwa furaha na uvumilivu, katika jina la Yesu, amina. Oh, balaraka sikili baraba. Ombi zuri sana hili mtumishi. Mala manda rabozira. Sala nzuri sana hii kwa ajili ya Wakristo na wapendwa duniani kote. Unaweza Unaweza kuwasiliana nasi katika namba zifuatazo: 0736 000 999, 0736 000 999. Tumia ujumbe pale mfupi pale asubuhi ya leo, tuambie kile ambacho unajifunza, wapi unatusikiliza asubuhi ya leo, unashiriki kipindi hichi kutokea upande gani wa taifa letu la Tanzania, na yale ambayo Bwana anakuhudumia pale ambapo unatusikiliza. Itakuwa jambo zuri sana. Itakuwa